Mafuru, shida nini?
Baba, muda wa kufanya kazi wewe umelala.
Mwanangu, nimechoka sana ndo maana nimejipumzisha hapa kijana wangu.
Baba, hivi haya maisha ukichoka tutaweza kweli?
Mafuru, we niache nipumzike tu. Si unajua mi jana nimekesha huko disco, yani nimecheza sana, nimechoka, niache nilale kwanza Mafuru.
Baba, mimi ningekuwa baba yako leo ningekutandika.
Ha?
Maisha magumu hayo, wewe unapata nguvu ya kwenda disco. Tena wewe unacheza hivi bila aibu.
Mafuru, unajua kila mtu na starehe yake, sawa? Kwa hiyo inibidi na mi jana nitoke niende kurefresh akili kidogo. Si unajua nilikuwa nimeboeka sana hapa nyumbani.
Bana, starehe yako inamaliza pesa sasa. Wewe ndio unafanya tunakuwa maskini.
Ah, kumbe. Oh, sawa baba. Kumbe mi ndo chanzo cha umaskini hapa nyumbani. Ah, okay. Sawa. Ah, toka.
Baba, nasikia kichwa kinauma.
Mafuru, yaani mfukoni hapa mi sina hela kabisa. Pesa imeisha. Yaani mi ni mweupe.
Mweupe na wakati na kuona hapo ni mweusi. Baba, kwa nini haujifunzi kuweka akiba? Na unajua muda wote naweza kuumwa. Utanipelekaje hospitali bila pesa? Mwanaume, zingatia kuweka akiba ndani. Ehe. Kwa hiyo wewe akiba yako ni kutoa macho. Ehe.
Mafuru, naomba unisamehe mwanangu. Kuanzia leo nitakuwa naweka akiba ndani sana tu. Umenifunza jambo Mafuru. Nitakuwa naweka akiba.
Mkaa tunachoma wote, pesa unachukua zote unaonga. Ah! Baba, pesa yangu haiongwi. Subiri. Tena siku tukishinda njaa hapa, napiga yowe. Aha, kwa hiyo na wewe unajiona hapo umejificha.
Mafuru, nimepigiwa simu na rafiki yangu Bakari, amesema kwamba kuna nafasi ya kazi imepatikana huko Dar es Salaam. Kwa hiyo na mimi bila kuchelewa nimeona niiwahi hiyo kazi wasije wakaichukua wengine. Na mimi nipige kazi walau hata tupate kidogo kitu. Wewe mwenyewe unaona maisha yetu yalivyokuwa magumu pale nyumbani. Sasa tutakula nini bila mimi kuchangamkia kazi kama hizo?
Yaani mtoto mdogo kama mimi unanitoroka. Sasa mimi nitaishije sasa?
Mafuru, mimi sikutoroki. Nimekwambia mimi naenda kufanya kazi. Wewe mwenyewe unaona maisha yetu ya shida, kila siku tunachimba visiki tu kuchoma mkaa. Mimi maisha yangu mimi nimechoka Mafuru, acha nikafanye kazi.
Baba, mimi siamini kama unakimbia majukumu. Tena wewe unayakimbia hivi.
Umeona unavyokimbia?
Yaani Mafuru wewe sijui ni mwenda wazimu, sijui umepagawa. Yaani nashangaa, yaani unajua tabia yako bado sijaielewa. Hivi wewe unahisi mimi nisipotoka pale nyumbani nikaenda kupambana, hivi tutaishije? Haya maisha wewe unayachukulia tu ni simple simple tu au kwa sababu unaona yani unakula tu yani unavaa, eh?
Unaona hizo nyumba hizo zimejengwa na wanaume waliotulia. Wewe unaenda daa na abaya, daa kuna maisha magumu. Wengine wakishindwa huko maisha daa wanakuwa vibaka.
Yaani ndio maana nilipanga nikutoroke. Kwa sababu yani nilijua tukikutana tutaleta shida tu. Okay, sawa ushanivuruga, twende nyumbani sasa.
Wanataka unitoroke, mimi naye natorokwa. Ehe. Baba Karobo yupo daa, ila kila siku naona mamake anamtumia hela. Na kati yupo daa, kama pesa zipo, kwa nini mamake anamtumia sasa? Na ye yupo daa, mamake yuko kijijini. Sasa wewe tembea tembea juani kama chizi. Halafu mjini kila nyumba ina namba. Sasa wewe utakaa kwenye nyumba namba ngapi sasa? Shule si ilikushinda, angalia na hii dunia itakushinda.
Alafu we maombi yako ya kipumbavu, kuna siku nitakupiga bakora mpaka utapike moshi. Sasa subiri. Nyumbani.
Baba, mwisho wa mwezi umefika, kodi si unayo?
Mafuru, ni kweli mwisho wa mwezi umefika. Ila hapa mimi sina hela. Yaani mfukoni hapa sina hata 100. Unaona? Kwa hadi tuhangaike tena kule tuchome ule mkaa tupate pesa tumlipe baba mwenye nyumba.
Hauna hela? Baba, simpe hiyo hela ambayo ulitaka kufanya nauli ya kwenda daa.
Nauli ya kwenda da? Nauli gani sasa? Mimi sikuwa na nauli. Rafiki yangu ananiambia kwamba kuna gari natoka Dar es Salaam inaleta mafuta huku. Ikishusha mafuta na mimi wananipa lift naingia da. Sasa wewe unazungumzia nauli gani hapa?
Ah, kumbange kupakia kwenye mafuta.
Dogo katuma kodi